Tarehe 9 Disemba mwaka 2025, Tanzania inaadhimisha miaka 64 ya uhuru wa Tanzania bara. Katika kuadhimisha siku hii muhimu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ametumia mamlaka aliyopewa chini ya katiba ya mwaka 1977 kutangaza msamaha kwa baadhi ya wafungwa nchini. Kupitia msamaha huu, wafungwa wote wenye sifa stahiki watapunguziwa 1/6 ya adhabu zao baada ya punguzo la kawaida la theluthi moja. Msamaha huu pia unahusu wafungwa wagonjwa mahututi, wazee wenye miaka 70 au zaidi, wazee walioko gerezani wakiwa wajawazito au wenye watoto wachanga wanaonyonya, pamoja na wafungwa wenye ulemavu wa mwili au akili. Aidha, wafungwa waliowahi kupata msamaha wa rais hapo awali, wafungwa wa adhabu maalumu za Under President Pleasure walitumikia zaidi ya miaka 10 pamoja na wafungwa wa kesi za madai nao wamenufaika. Hata hivyo, msamaha huu hauwahusu wafungwa waliohusika na makosa makubwa kama vile ubakaji, ulawiti, ujangili, unyanyasaji wa watoto, biashara haramu za binadamu, unyang'anyi wa kutumia silaha, uharibifu wa fedha za serikali, ugaidi, uharamia na makosa ya kimitandao pamoja na mauaji. Kwa ujumla, wafungwa 1036 wamenufaika na msamaha huu. Kati yao 22 wameachiwa huru leo tarehe 9 Disemba 2025. Wengine 1014 wamepunguziwa adhabu na wataendelea kutumikia sehemu iliyosalia. Serikali inatarajia kuwa wale waliopata msamaha watarejea katika jamii kujenga taifa na kuepuka kabisa kurudia makosa yaliyowaingiza gerezani. Hii ni Furaha TV, langu jina ni Mishi 17.